Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu al-Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ista'inu ala injahi al-hawaij bilkitman fa inna likulli dhi ni'matin mahsud. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwanzoni mwa Uislamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitaabika sana, na ilifika mahala watu walitoka mpaka kwenda kwa baba yake, ami yake mzee Abu Talib, na kumtaka awape yule mtoto ili wakamuue, halafu kama na yeye ana shida ya mtoto wampe mtoto wao yeye akae naye. Mzee Abu Talib kwa kuwa wale ni jamaa zake na wako pamoja kwenye mambo yao ya kikafiri, akaambia, jamani, ubaya ulioje wa haya mnayoyasema! Inawezekana vipi mwanangu mimi nimtoe mkamuue, halafu mnipe mtoto wenu nyinyi nimlee? Hebu pimeni vizuri, mlijadili vizuri kweli huko. Wale mabwana wakarudi. Waliporudi wakaona bwana, haiwezekani, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea tu na dini yake. Wakaamua wale kutaka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akamuokoa, akahama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Lakini wakati huo wote huo, tabu yote anayoipata Mtume, ilifika mahala wale watu waliamua kuinua mikono. Walikuwa na hoja nyingi za kumpinga Mtume. Akisoma Qur'ani anasema hamna lolote, na sisi tungeweza kusema, tungesema kama hayo wewe, tukiamua na sisi tunaweza kusema hoja mbalimbali. Lakini mwisho wakafika mahala wakainua mikono wakasema, wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa alhaqqu min indik faamtir alaina hijaratan min as-samaa au itina bi'adhabin alim. Waliamua kuinua mikono kusema, e Mwenyezi Mungu, Allahumma, dua kabisa yani, e Mwenyezi Mungu, in kana hadha huwa alhaq, ikiwa huyu Muhammad ni mkweli katoka kwako, min indik, tena katoka kwako mkweli, alafu katoka kwako, ili tuamini kama kweli Muhammad ni mtume wako, faamtir alaina hijaratan min as-sama, tuteremshie mvua ya mawe kutoka mbinguni tufe, au itina biadhabin alim, au amua tu adhabu yoyote unayejua wewe kali tuletee, lakini sio kuwa na Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Mwenyezi Mungu anazidi kuwatia hasira, anamwambia Mtume Muhammad, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, wanataka niwaadhibu, lakini mie Mungu sifa yangu siwaadhibu watu hali ya kuwa wewe upo. Yani ikiwa wewe upo, endelea kuwepo na hao sitawaletea adhabu, watazidi kuumia tu na hali yao hiyo. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, na Mwenyezi Mungu si mwenye kuwaadhibu watu ama kuwaadhibu hao hali ya kuwa ndani yao ipo jamii inayofanya neno al-istighfar, inayofanya istighfar, kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Darasa yetu ni nini? Darasa yetu ni hasad. Hasad ni kitu kibaya sana kwa mwanadamu. Inafika mahala mtu anakuwa na hasad, na hasad kwa lugha nzuri ama taarifu yake, tafsiri yake neno hasad ni kupata uchungu pale mwenzako anapopata neema. Yaani ukipata uchungu kwenye moyo wako, mwenzako kafanikiwa, wewe ukasikia uchungu, ukajisikia vibaya, kwa nini kapata? Hiyo ndio inaitwa hasad. Na ipo, inawezekana mimi na wewe tuko kazini sehemu moja, Lakini ukasikia bwana fulani kapandishwa cheo, sasa unataka ujipime mwenyewe, wakati kapandishwa cheo wewe hali yako inakuwaje? Iko kawaida kama mwanzo au unasikia uchungu? Ukisikia uchungu ujue unayo hasad. Sasa hawa makafiri walifika mahala wana hasadi juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini Muhammad ndio awe mtume? Sasa ubaya wa hasadi inafika mahala ule uchungu ukiwa nao unaendelea, uko tayari hata kufa wewe mwenyewe. Yaani tena baya zaidi hata uharibikiwe wewe, almuradi tu. Kuna kisa kimeandikwa katika vitabu, kuna watu waliwahi kupewa huko nafasi kama ni hikaya kwamba bana basi ipatikane, kuna neema utapatikana hapa, lakini neema hizi ukipata wewe moja, jirani yako anapata mbili. Basi kama nenda akaanza kafikiri we, akarudi akasema bwana nitoe jicho moja, kwa sababu anajua ikitoka moja yule mawili atatoka, kwa sababu ya hasad. Sasa ndio hawa hawamkubali mtume kwa hasadi waliokuwa nayo, ikafika mahala wanainua mikono. Hebu fikiri, vuta taswira, watu wazima na akili zao wanasema in kana hadha huwa alhaqu min indik, ikiwa huyu ni mkweli kutoka kwako, faamtir alaina hijaratan min sawa, lete mvua ya mawe tufe. Sasa ufe kwa sababu ya kutokumkubali mtume tu. Sasa hii hali ipo, na hasadi ni katika maradhi mabaya. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatuletea aya nzima, wa min sharri hasidin idha hasad. Ukisoma lazima uwe unaisoma soma hii wa min sharri hasidin idha hasad, unaisoma itakukinga na tatizo hilo. Lakini mwisho Mtume akatupa tiba ya kujikinga na husda, akasema istainu ala injahi alhawaij bilkitman, takeni msaada mbele ya Mwenyezi Mungu katika kufikia yale malengo yenu kwa njia ya siri. Lazima uwe msiri katika mambo yako. Ikiwa unajenga, unafungua kampuni mpya, unafanya haya, kuwa msiri, isiwe unatangaza tu, kwa sababu ukitangaza, Mtume anasema fa inna likulli dhi ni'matin mahsud, kila mwenye neema lazima ahusudiwe, na hasadi ipo na watu wanaharibikiwa kwa sababu ya hasad. Sasa jamii ya Kiislamu haitakiwi kuonekana kwamba mtu anaumia kwa sababu mwenzake kapata kitu fulani. Ndiyo maana Ramadhani imeletwa kwa ajili ya kutibu tatizo hilo la hasad, ili watu wote jamii ya Kiislamu wawe katika hali nzuri ya kimoyo. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim bi fadlihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin.